Polepole ni kama mwimba tarabu anaimba mafumbo mara tuna wahuni, tuna wahuni. Mimi niseme wazi, mimi namtazama Polepole kama muhuni namba moja kwenye chama chetu cha Mapinduzi. Hivyo ndivyo mimi ninavyomtazama. Kwa nini? Kwa sababu ni mtu asiyefuata utaratibu. Hawa watu wasiokuwa na maadili, kaka yangu, nakubaliana na wewe, inawezekana wapo tena sio mmoja. Lakini je, ninyi ni wasomi wanahabari? Maana sasa hivi hatuojiwi na wanahabari oya oya, ni watu mliokwenda shule. Hivyo ndivyo mnavyoshughulikia mambo ninyi watu wasomi? Kwa sababu si tunazo kamati, twende kwenye kamati za maadili. Kamati za maadili hazijawahi kupokea barua ya Polepole akizungumza ukosefu wa chama wa maadili ndani ya Chama cha Mapinduzi, na kwa kuwa mention hao watu ambao yeye amesema anawajua. Sasa maana yake huyu ni mbabaishaji, huyu ni mnafiki. Tuambie hawa ni wahuni, halafu uone kama mamlaka hazijashughulika nao, kwa sababu wewe unaweza ukawaona, lakini mamlaka haijawaona. Jukumu lako wewe kama mwana CCM, na CCM imekataza mambo ya uongo, sintasema uongo kwenye katiba yetu ya chama imeweka hicho kipengele, haitaki mambo ya uongo uongo, kubumba bumba, mbombera mbombera kama hizi za Polepole. Waeleze watu bana, mheshimiwa fulani ni muhuni, huyu anahujumu chama, huyu anahujumu wananchi, ashughulikiwe. Chama kisiposhughulikia, kwa sababu ikitoka kwenye hiyo kamati ya maadili utaenda juu yake, juu yake wasiposhughulikia tutawaita nini? Jamani, tarehe fulani niliandika barua ilienda kwenye kamati ya maadili, huu ni mwaka umeisha, wahuni bado wapo. Nikaenda juu, wapo. Nimeona niwaambie ninyi wa Tanzania, brother, ukweli bila upendo ni ukatili. Huyu ni mtu ambaye anakifanyia ukatili chama chake cha Mapinduzi, na Chama cha Mapinduzi sasa hivi kimekuwa makini sana, hakitamfukuza, ataondoka mwenyewe. Kwa hiyo nikubaliane na wewe hilo la kwanza, wahuni kwenye jamii ya watu wengi huwezi kuwakosa, yani very right. Lakini namna gani tunashughulika nao? Ni wakina nani hao wahuni? Sisi wanachama cha Mapinduzi tunamuona Humphrey Polepole ni muhuni kwa sababu anayoyasema husemwa na wahuni tu, wahuni tu ndio anaweza akatoka baba yake amekaa vibaya, anaona nyeti za baba yake, badala ya kumfunika anaenda kuambia mtaani kwamba baba yangu msimuone vile anamshipa. Huyu ni muhuni. Hakuna definition nyingine ya kumwita Polepole, ni muhuni.